Capsicum, known as bell pepper or pilipili hoho, is a common crop to farmers that does well in hot or warm areas such as eastern and coast regions. It's one of the most important high-valued vegetable crops cultivated either in a greenhouse or outdoor under a shade. Capsicums are a source of vitamins A and C, with the red-colored variety containing dietary fiber and are rich in antioxidants, which are essential in maintaining good health. On today's episode of Horticulture Farming, we visit a farm in Imenti South which does small-scale capsicum production. Ideally, there are different varieties of capsicum which start primarily as green, but upon ripening, they end up as yellow, red, or remain green. Isaac Mutwiri is a capsicum farmer who uses the greenhouse technology in growing capsicums. He grows the yellow and red capsicums, which have a great market value.
Tuko na yellow ile inaitwa Admire, pia tuko na hii red, tuko na giant.
For open field, the land should be plowed and harrowed to a fine tilth. Well-decomposed manure should be incorporated with the soil. Soil-borne pests and diseases should be removed by fumigation. Low pH should be raised using lime and alkaline soil reduced by using gypsum.
Lazima ulime shamba yako vizuri, uichimbue vizuri, uchanganye mchanga na mbolea. Alafu una form bed, unaunda hizo beds, na bed nazo ziko na kipimo yake, kipimo cha futi 2. Pia hiyo sasa tunafanya irrigation ya drip irrigation. Saa hiyo umetayarisha shamba iko sawa sawa, bed iko sawa, umechanganya mbolea vizuri, alafu sasa mimea yako iko tayari, unakuja kupanda.
The seeds are first sowed in the nursery and later transplanted. The germination of the seeds take 10 to 12 days depending on the variety. Seedlings are ready to be transplanted after 30 to 45 days. On the bed, holes should be dug with spacing from 60 by 45 centimeters or 60 by 60 centimeters. 10 grams, equivalent to 1 teaspoon of DAP fertilizer and 50 grams of starter fertilizer per hole should be mixed with soil. The land should be plowed to a fine tilth a week before transplanting and well-decomposed manure added to the soil. Transplanting is best done early in the morning or late in the evening. The spacing is determined by various factors such as the irrigation layout and soil fertility. However, the ideal spacing is 40 centimeters by 60 centimeters.
Mimea itaachana na ingine na half feet, nusu fiti. Kutoka kwa mmea moja kwenda kwa ingine ni nusu fiti. Ukishapanda unaipea wiki moja kama siku 7, alafu unaweza kuziongeza mbolea sababu saa hiyo ndio imetoa mizizi. Wakati umetayarisha shamba yako kuja kupanda, ile spacing unafaa ufanye naye bed kutoka hapa mpaka hapa, hiyo bed inafaa iwe ya fiti 2 au fiti kutoka kwa mmea kwenda kwa mmea ingine, unapanda na nusu fiti kwenda kwa bed ingine. Hapa inataka iwe futi 1, lakini hapa kumekuwa pana sababu ya kufagia, sababu greenhouse lazima ufagie sababu ya kuzuia magonjwa ingine. Utakuja tena turudishe mchanga tu polepole, na usitumie kipaa ambacho kiko sharp object, usitumie hiyo. Unafaa utumie kitu ile ambayo hautaharibu naye mizizi. Kwa hivyo ni kurudisha mchanga, unafunikia ile mizizi imetokea juu kama hii, mizizi kama hii. Lazima uwe na muda wa kuirudishia mchanga. Unairudishia mchanga vizuri, ukifungulia maji, hiyo mchanga utashikilia hapo na mizizi itakuwa juu.
Capsicum requires slightly acidic soil with high organic matter, good moisture holding capacity, well drained and well aerated. It is important to carry out soil test analysis in order to establish nutrient status, pH, pests and diseases availability.
Kitambo upande, unafaa upige dawa kwa hiyo mchanga. Kuna dawa ile inafaa kupigwa ili ya kuua yale magonjwa yote yanaweza kuwa kwa hiyo mchanga yako. So utakuwa unasumbuliwa sana na ile magonjwa ya mizizi kama zile nematodes yale.
Capsicums are highly sensitive to water deficiency, especially in flowering and fruit development stages. It is recommended to water twice daily depending on the soil moisture level. For a greenhouse of 8 meters by 15 meters, a 500-liter tank serving 350 to 400 plants per day on drip irrigation can be installed. However, the drip irrigation pipes should be flushed on weekly basis to avoid clogging by algae and precipitates.
Kuna tofauti zikiwa changa na saa ile ziko na matunda. Zikiwa changa lazima upimie maji ili siweze kumea vizuri. Tuseme kama ni hapa hii greenhouse, kwa kila siku nilikuwa naipea lita 900. Lakini kwa saa hii siko na matunda, inafaa maji mingi zaidi ili matunda iweze kunyonya vizuri. Vile unaipea maji mingi ndio inakuwa inaongeza uzito. Mimea nayo inaendelea kutoa maua zaidi.
Capsicum is a heavy feeder of nutrients. After 3 to 4 weeks of transplanting, top dress with CAN fertilizer and apply for good vegetative growth. At the onset of flowering, that is 4 to 5 weeks, a compound fertilizer like NPK at a rate of 10 grams per plant should be applied. During fruit development, that is 5 to 9 weeks, NPK should also be applied at a rate of 10 grams per plant. Caution should be taken as excess nitrogen can lead to poor fruit set, smaller fruits, hollow fruits, poor quality, and excess vegetative growth.
Tuko na fertilizer aina mbili. Kuna ile tunawekea ya kuwekea juu ya mchanga, alafu unakuja na kijiti unachanganya pamoja na mchanga, alafu unapea maji. Na saa hiyo umepea hiyo fertilizer, inastahili uwe umeipea maji mingi ili iweze kutumia hiyo fertilizer vizuri. Pia kuna fertilizer ingine ile tunatumia kuweka kwa ile ya fertigation, hiyo ya kupea na drip. Ile unakoroga na maji, unaweka kwa tangi huko, alafu sasa unafungulia. Inaingia kwa mchanga ikiwa maji.
Capsicum is attacked by several pests that not only damage the crop but also act as vectors for destructive diseases, especially the sucking insects. This includes whiteflies, mites, aphids, nematodes, and thrips. A thrips attack will make the leaves curl upwards, reducing in growth and hindering the absorption of nutrients. They also result to yield reduction and low market value. Mites can be a problem, especially in hot, dry conditions. The young larvae and adults feed on the leaves and buds by sucking the sap, and unlike the thrips, they cause downward curling of the leaves. Whiteflies affect the crop by sucking the sap and releasing honeydew, which later turns to a black sooty substance, preventing photosynthesis from taking place.
Blight, hiyo unakuwa makini sana kwake, sababu blight inaweza kukumalizia hiyo mmea dakika moja. Sana sana. Alafu kitu ingine unasaa uwe unaangalia sana ni kitu kama kwa greenhouse sasa, unaangalia kitu temperature kwa greenhouse. Tuko na ile kitu ya kupima temperature in greenhouse ili hao mimea wachanga wasije wakaumia na joto mingi. Angalia wadudu, kama kuna wadudu wanakuja kusumbua hiyo kamumea, sababu kamumea kakiwa kandogo pia wadudu wanakapenda sababu ni kako soft sana, ni rahisi kukatwa na ukute umeenda hasara ya mimea yako. Hii ndio inaitwa blight. Hii ni blight ilikuwa imepitia ikaigonga hapo, lakini ukiangalia upande wa juu tayari tumepiga dawa na ili inatoka sasa iko sawa. Powdery kwanza inashika upande wa nyuma, ikishika upande wa nyuma alafu ina turn color inakuwa yellow, utakuta inaanguka peke yake. Ukifanya hivi inaanguka, lakini tayari tumeitibu, tumetumia dawa kwa saa hii inaanza kutoa sasa mwanzo, na itaendelea sasa kutoa maua, lakini hiyo powdery mildew inaweza kosa ukose maua, hata maua inashikwa inaanguka.
These pests can be controlled by maintaining field hygiene, crop rotation, use of the sticky cards, for example, the yellow ones to control whiteflies while the blue to control the thrips. Planting marigold helps to suppress nematodes population since they release a chemical compound through their roots that are toxic to the parasites.
Kwa wale watu wote wanaingia kwa greenhouse, tuko na dawa ile tumeweka pale kwa mlango. Kabla uingie ndani lazima ukanyange hiyo maji, iko na dawa ya kuua ile Magonjwa unaweza kuwa umebeba